Itufanye aje ndio irudi vile Kibaki alikuwa. Wacha niwaambie kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza, sisi kama wananchi inafaa tufukuze watu wangapi? Wawili. Huyo ni His Excellency William Ruto na Raila ndugu yake mkubwa aende nyumbani. Sababu ya nini wananchi? Sisi wananchi tumekuwa tukiumia wakati wa Uhuru Kenyatta. Kuna mtu akakuja akatuambia vipindi mingi vile Uhuru Kenyatta ni mbaya, economy ikaharibika. So mnajua hiyo jamaa. Sasa hivi juzi tukapiga kura, Rais William Ruto akaingia, akakuja akatupikisha PR, akatuambia tuinue sufuria juu, economy, oh, unga ni mbaya, unga imepanda, sijui nini. Kumbe alikuwa anatafuta unga yake aenda kule na familia yake. Si mnamjua? Huyo ndio jamaa wananchi. Huyo ndio jamaa ambaye amekuwa akiharibu uchumi wa nchi hii, na lazima tudili na huyo jamaa aende Siaya, aache kutusumbua. Wananchi, wacha niwaambie, mnauliza economy ni mbaya, ati pesa haicirculate. Nani yako kwa treasury? Si ni Mbadi? Mbadi ni mtu wa nani? Si ni wa huyu broker? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama munalia ati pesa isirculate, si broker amebeba amepeleka kwake, mumuende mumuulize mahali pesa inaenda. Sababu saa hii tunasema kuhusu maneno ya energy, stima inapotea, stima sijui token imeongezeka, economy kwa wananchi imeharibika. Nani yako kwa energy? Si ni Opiyo Wandayi? Sasa stima ikisumbua mnauliza nani? Si mnauliza broker? Huyo broker ndiye anafanya economy inakuwa mbaya. Sasa kama tunataka nchi hii ibadilike, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Unajua, since independent, wakati mababu zetu walikuwa wanapigania nchi hii Kenya ikuwe huru, kama huyo broker angekuwa among of them, Kenya ingekuwa huru. I'm telling you. Huyo broker angenunuliwa na wazungu, aenda kule na wazungu, wananchi waumie. Nyinyi mnajua huyo jamaa? Sitaki kutaja jina. Hey. Mimi nawaambia hapa ukweli. Sasa acha niulize wananchi nyinyi. 202 wakati alikuwa kwa msitu Mwai Kibaki na Wamalwa wanapanga serikali na kina Ngilu, akaona kimeumana, akaenda pale Serena akajificha kidogo, akaenda wapi kule, akiona kina nani wako kule Kasarani, akaenda akatokea akasema Kibaki tosha, na mkate ilikuwa already tumegawana imetosha.
Hapo
Jamaa akakuja kubroke vile anabrokiki kawaida. Sasa wakati wa Uhuru Kenyatta akaona William Ruto na Uhuru Kenyatta wamejipanga, wanachukua serikali. Akakuja akawadanganya hapa, akawaambia vijana, sasa tumesema mamba iko hapo chini, sasa tunaweka ngazi tuvuke ng'ambo ile. Alivuka na nyinyi? Alivuka na nyinyi? Sasa mimi nataka kuambia hivi saa hii, na ndio maana mimi nimekaa wiki moja bila kukuja. Hivi juzi akaona wananchi wameamua kung'oa jamaa kwa ofisi. Wakati alikuwa anatuambia ati William Ruto must go, hakuwa anatuambia ni formula gani Ruto ataendea. Wakati sasa sisi tumejaribu, tumekaza nati, jamani kwenda anaenda, anakuja kutuuliza na ataenda na formula gani? Huyo jamaa. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, kama mnataka economy ya nchi hii ikuwe mzuri, William Ruto na ndugu yake mkubwa huyu broker, huyu mmoja mwenye tunajua, lazima aende nyumbani. Hatutaweza kukubalia huyo mzee anaitwa Raila Odinga kutusumbua 2027. Sisi kama vijana tumeamua kwa kauli moja kuwa William Ruto, Raila Odinga nyumbani. Na Kenya hii.
Unajua mimi nataka kusema hivi. Kuna watu wametuambia hapa, nikimalizia, kuna watu wametuambia kuwa shida ya nchi hii ni watu wa Mount Kenya. Ninamalizia. Kuna watu wametuambia ati Kenya hii, ati shida hii yote tunapitia ni watu wa Mount Kenya. Mimi wacha niwaulize, wakati Kibaki alikuwa kwa mamlaka, aliwaletea free education kwa wananchi wote Kenya mzima. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mamlaka, huyu Uhuru Kenyatta amecreate environment ya kazi. Saa hii watu wanakula na YouTube, so unaona wako hapa. Mimi nataka kuwauliza, huyu broker wenyu na huyu Koni Manue anasemanga tumepanga, amewaajiri nyinyi kazi? Hakuna. Anakujanga hapa Jacaranda, anawapea handout, mnakaa kwa mawe kawaida. Mimi nataka kuambia hivi, safari imeanza ya kung'oa huyu mzee na kung'oa William waende nyumbani. Asanteni.